Simba na Yanga mjipange. Taarifa kutoka Congo DR, FRORENT IBENGE anakuja kuwa kocha mkuu wa AZAMFC msimu ujao. Mkataba wa miaka miwili mzee. Katika huu mkataba wa miaka miwili mwamba anakunja kama milioni 100 hivi kwa mwezi pale Chamazi Complex. Anapewa wachezaji wa kiwango cha juu. Msimu ujao AZAMFC ipo tayari kufanya vema kwenye michuano ya kimataifa, namaanisha kombe la shirikisho. Wanataka kujipanga wakafanye makubwa. Eh bana, FRORENT IBENGE anakuja AZAMFC. Yanga kiboko yenu ametua, Simba mbabe wenu ametua, kocha mwenye kombe la Afrika. Msimu ujao utakuwa wa moto. AZAMFC wamechukia, wameamua, wanataka heshima kwenye mpira wa Afrika.
Wamefanya fair. Kwa kilichobaki hapa ni kanuni kufuatwa. Simba hatuna uwezo wa kususia hiyo game. Na endapo tukisusa hadi viongozi watafungiwa. Na mimi nitaunga mkono Simba ishushwe daraja, tukatwe alama na viboko. Na viongozi watakaohusika kuzuia wasifungiwe mtaani au mpira wafungwe jela. Yaani tarehe 15 Simba tusipoenda, tukatwe alama 15, tushushwe daraja, si ndio? Viongozi wafungwe jela.
Tarehe 25 hiyo.
Tusipoenda, viongozi ambao watakaosababisha tusiende wafungwe jela. Na kuingia viboko 10, kutoka viboko 10. Na faini isiyopungua milioni 500 kila mmoja.
Hiyo mkigoma kwenda.
Hiyo tukigoma kwenda hiyo. Na naandalia proposal.
Proposal gani?
Si tunaruhusiwa kuandika barua kwenda mamlaka. Kwamba kiongozi akigoma aende jela. Yaani kiongozi aliyesababisha huo mgomo aende jela. Miaka 5 jela, faini isiyopungua milioni 500 na viboko 10 kuingia, viboko 10 kutoka. Hiyo moja. Mbili, timu ishushwe daraja kama isipoenda tarehe 25, na hao wachezaji hao wapelekwe hata kambini huko wakafanya mazoezi ya kijeshi huko, wateswe kwanza. Watakuwa wametia aibu nchi.
Hiyo Simba nzima hiyo.
Haiwezekani mkuu wa nchi atoe agizo alafu nyie mgome, ni dharau.
Tatu cheza.
Unakataje tucheze agizo la mkuu wa nchi? Ina maana nyie hamtaki usalama.
Au jeuri.
Jeuri, hamtaki amani kwenye nchi yetu. Kabisa. Jela miaka 5, viboko na faini. Na timu ishushwe daraja.
Sasa kwa msimu huu sasa tukiangalia sasa hivi Simba hana kikombe hata kimoja. Unaiona Simba ikitoboa kwenye kuchukua chochote msimu huu?
Msimu huu kaka, nilishawahi kusema kwamba msimu huu tutakachoambulia ni medali. Na hiyo medali ni CAF aliamua kukataa lile goli la wale jamaa wa South Africa, lile goli la offside wakalikubali lile, wakukataa walikubali lile goli la offside la Stellenbosch pale Zanzibar, tumewafunga goli la offside wakakubali, kagundua CAF anatafutia medali tu hapo. Lakini without huruma ya CAF msimu huu tulikuwa tuambuli chochote kaka, timu ile ni mbovu. Sasa mimi najiuliza ile timu imesajiliwa kwa bilioni 7 imefika pale. Ina maana msimu ujao 25, 26 tunataka bilioni 15 za usajili. Sasa kama bilioni 7 imefanya vile, ina maana hela ni ndogo.
Bado tena.
Bilioni 7 inakimbia dabi. Ili tuweze kupambana na dabi, inabidi tunahitaji bilioni 20 au 15.
Bilioni 7 kubwa hiyo.
Bilioni 7 dabi tumekacha kaka, sile bilioni 7. Hatujakimbia dabi tarehe 8.
Imekimbia.
Sasa kama tumekimbia dabi tarehe 8 kwa bilioni 7, mo ongeza bilioni 15.
Ziongezeke.
Ziongezeke.
Msikimbie dabi.
Tusikimbie dabi. Usajili ni mbovu tuliofanya msimu huu.
Ndio maana vikombe vinakuwa vigumu.
Vigumu, vichungu vibaya mno.
Vichungu. Sasa Mchome, kwa kumalizia malizia, toa salamu basi kuhusiana na ndugu zako basi kuhusiana na mchezo wa leo basi.
Jamani ndugu zangu, saa 10 tukutane kwa Mkapa. Wapenzi na mashabiki wa Simba nitakuwepo pale mida ya saa 10 tukutane Benjamin Mkapa.
Ikapigwe.
Kikapigwe, ikishindikana kama Yanga hawakuja, tutafuta hata mashabiki wa Yanga tucheze na Simba. Dabi lazima leo iwepo.
Lazima leo Yanga apigwe leo.
Yaani mashabiki twende, kama Yanga timu haikuja, tuvae sisi mashabiki jezi za Yanga tucheze. Ionekane ni dabi. Yaani timu iende. Kama Yanga hawakuja, tuvae mashabiki jezi za Yanga tucheze pale iwe dabi.
Lakini dabi lazima ipigwe.
Dabi leo lazima iwepo.
Meikamia.
Vibaya mno.
Mnasi ana kikombe.
Mi pale tasimama kama forward namba 9 nimtungue Kamara, never mind. Tampigia mbali magoli, naona vilasta hivi.
Sasa unataka aanze kupigana na ngoma.
Hatari hiyo. Kwa hiyo kitu tunachokiamini ndio hicho, leo dabi ipo, Yanga wasipokuja sisi mashabiki tunacheza.
Tunaenda kucheza.
Hapa mnaenda mkubalia Mpanzu.
Mpanzu inabidi tukamkabe wenyewe. Si Yanga hawaji na sisi tushasema tarehe nyingine hatuchezi. Kwa leo dabi ipo. Ikishindikana tutakipiga hata pale nje ya uwanja.
Sasa Chome.
Naam.
Shukrani sana.
Pamoja sana.